Yako mambo kweli uchune ukasirike, lakini kila kitu basi kuonyesha hasira ni utovu wa nidhamu pia. Subhanallah. Mtume akakaa kitako baada ya Bibi Khawla kuingia, Mtume amekaa kitako. Mama Khawla akaanza kumwambia Mtume, ya Rasulullah, inna zawji dhariru albasar, mume wangu mimi ni kipofu, haoni, mtu mzima sana, haoni. Wa innahu faqirun la shay'a la, halafu yeye ni mtu fakiri, hana chochote amilikacho. Walaqad saa khuluquhu, na tabia zake zimekuwa chafu kadri ya utu uzima wake unapokuwa. Falaqad qala li alyawma, leo ameniambia, anti alayya ka dhahri ummi, wewe na mama sawa sawa tu. Wali minhu ayilun au ayilan, mimi kwake nina watoto wawili au zaidi ya wawili. Wama yuridu talaqa, wala hakuwa anahitaji talaka kabisa, hakukusudia kutoa neno lile kama ni talaka, amesema tu kwa bahati mbaya ile kilima. Ya Rasulullah, ashku ila Allah, nashtakia kwa Mwenyezi Mungu. Mtume alichomwambia, wallahi ma a'lamuki illa qad harumti alayhi, mimi sina ninachokutaka kukueleza chengine isipokuwa naona umeshaachika tu kwake, umeachika tayari. Naam, lianna talaqat aljahiliya idha arada arrajulu an yutalliqa zawjatahu yaqulu lahu anti alayya ka dhahri ummi. Wakati kabla ya Uislamu mtu akitaka kumwacha mkewe huwa anamwambia tu wewe na mama sawa sawa, ilikuwa ndio talaka. Sasa wakati huo Uislamu ushakuja tayari, lakini ile talaka haikufanyiwa renovation. Talaka hii ya mtu kumfananiza mke na mama haikufanyiwa renovation. Kwa sasa Mtume anamwambia ma a'lamuki illa waqad harumti alayhi, mimi naona umeshaachika tu kwake, umekuwa haramu. Yule mwanamke yale hakuwa anayataka, akamwambia ya Rasulullah, akala shababi wa nathartu lahu batni hatta idha kaburat sinni wanqata'a waladi dhahara minni allahumma ilayka ashku, allahumma ilayka ashku. Ewe Mtume wa Allah, huyu kala ujana wangu, huyu bwana nimejaza tumbo langu kwa ajili ya watoto wake, huyu bwana ameumaliza ujana wangu wote, ameuchukua utu uzima wangu pia, ameniondoa mimi kwa wazazi wangu huyu bwana. Ya Rasulullah, nakuomba, nashtaki kwa Allah, mimi nashtaki kwa Allah. Pale pale fataghashahu Rasulullah bima yataghashahu, Mtume akamkumba ile hali ya kuwa anapokea wahi, yani ile hali ya wahi Mtume ikamkuta pale. Mama Aisha akamwambia waraaki, waraaki, umemwona, umemwona, subiri subiri, sasa hivi utajibiwa swala lako. Bibi Khawla akasubiri, ndio zikateremka aya katika Suratul Mujadila nilizotanguliza kuzisoma. Baada ya kuteremka aya zile, akamwambia ikiwa anahitaji kurudiana na wewe, falyatiq raqaba, aache mtumwa huru. Mtume anamwambia murihi an yatiqa rakaba, mwache, mwambie mmeo aache mtumwa huru. Mwanamke yule akasema, ya Rasulullah, ma bihi ma ya'taq, hana wa kumwacha huru yeye, hana mtumwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia tena, falyasum shahrayn mutatabi'ain, mwambie basi afunge miezi miwili yenye kufuatana. Akamwambia, ya Rasulullah, innahu shaykhu dhaif ma bihi min as-siyam, ni mtu mzima hawezi kufunga, hawezi tena kuifunga saumu huyo, miezi miwili ni mingi. Akamwambia tena Mtume, falyut'im 60 miskina, alishe maskini 60. Akamwambia, ya Rasulullah, hana wa kumlisha yeye, ndo yeye mwenyewe maskini mkubwa hapa Madina. Mara akaingia mtu akaleta kasha la tende. Mtume akasema, fa inna sanuinuhu biiraqin min at-tamr, Msaidia yeye kwa hili kasha la tende, mwambie akatoe sadaka kwa hili kasha la tende. Mwanamke yule akasema, wa ana sauinuhu biiraqin akhar, na mimi nitatoa kasha jingine la tende. Mwanamke kasema hivyo, yakawa ni makasha mawili ya tende. Mtume akamwambia, tasaddaqi, nenda katoe sadaka. Sema asabti wa ahsanti wa tasaddaqi, umefanya vizuri na umesibu, na nenda katoe sadaka kile ambacho umepata. Wamsik au wastausi bibni ammika khaira, kisha musie mumeo mazuri. Ndio Allah akasema, qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha, Mwenyezi Mungu amesikia kauli ya yule mwanamke mwenye kushtaki kumshtakia mumewe. Wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Alladhina yudahiruna minkum min nisaihim, wale ambao wanawafananiza wake zao na mama zao. Ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum, si mama zao hao. Ma hunna ummahatihim, sio mama zao hao. In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao ni wale waliowazaa tu. Hafanani mke na mama. Mke atabaki mke na mama atabaki mama, hawafanani kabisa. Ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa allai waladnahum wa innahum layaquluna munkaran min alqawli wa zura, na kwa hakika wanasema kilma kibaya watu hao. Wa inna Allaha la'afuwun ghafur, lakini Allah ni msamehevu, anasamehe. Walladhina yudahiruna min nisaihim, na wale wenye kuwafananiza wake zao na mama zao. Thumma yauduna lima qalu fatahriru raqaba, kisha wakarudi nyuma katika yale waliyoyasema. Ah, nimemfananiza mke wangu na mama, wakarudi nyuma na kile walichokisema. Fatahriru raqaba, waache mtumwa huru. Dhalikum tuadhuna bihi wallahu bima ta'maluna khabir, Mwenyezi Mungu anakuonyeni kwa hicho. Mwenyezi Mungu ana habari na miyatendayo. Faman lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, yule asiyepata basi na afunge miezi miwili mfululizo. Min qabli an yatamassa, kabla hajamgusa mkewe. Faman lam yastati fa it'amu 60 miskina, asiweza kufunga miezi miwili alishe maskini 60, alishe maskini 60. Dhalika litu'minu billahi wa rasulih, hiyo itakupelekeni katika imani ya kumwamini Allah na mtume wake. Wa tilka hududullah, na hiyo ndiyo hukumu yake Allah, ndiyo mipaka yake Allah. Walilkafirina adhabun alim, na wenye kukanusha wasiofuata yale maagizo tunawapa watakuwa na adhabu kali. Yeyote katika sisi akimfananiza mkewe na mama yake, akimwambia ah, wewe nakuona kama mama yangu mzazi tu sasa hivi, mke ameachika wakati huo. Na hii katika anwai talaqa wanaita talaqatu zihar, ni talaka ya kumfananiza mtu na mama yake. Katika talaqatu zihar, talaka za kurejea, kuna aina mbili za talaka, talaka isiyorejea na talaka yenye kurejea. Sasa hii talaka yenye kurejea zimegawika mbili, kuna talaka hasan na talaka ahsan. Talaka hasan ni talaka moja, talaka ahsan ni talaka mbili. Sasa pia kumeorodheshwa na ulama hizi aina za talaka zenye kurejea: talaqatu zihar, talaqatu ila, talaqatu li'an. Wameziorodhesha aina za talaka, ukisoma utakutana nazo. Sasa hii moja ya kumfananiza mama na mke na mama inaitwa talaqatu zihar.
Allahu akbar. Sasa ili uendelee kuwa naye yule mke wakati ule, una kafara moja katika matatu uyafanye, moja katika matatu ufanye, imma uache mtumwa huru. Zama zetu hakuna watumwa, hakuna watumwa. Kwa hiyo suala la talaka la kuacha mtumwa huru halipo, au ufunge miezi miwili yenye kufuatana. Unafunga mwezi wa kwanza unamaliza, unaenda mwezi wa pili unamaliza, bila ya kumgusa mkeo. Kuna mtu aliuliza, lakini usiku wake si waweza kumwingilia? Kwa sababu Qur'ani imesema uhilla lakum lailata siyamu arrafathu ila nisaikum, tumehalalishiwa usiku wa funga kuwaendea wake zetu. Sasa mimi nahisi usiku naweza kumwingilia. Abadan, min qabli an yatamassa, kabla hujamgusa huyo mkeo usimwingilie mpaka umalize miezi miwili, na pengine ishafika siku ya 60, zimebakia sekunde 3 tu kuzama kwa jua, yani thalathatu daqaiq ila an taghruba ash-shams, yani zimebakia dakika 3 au sekunde 3 kuzama kwa jua. Mara yakakupita mambo, sharti ule. Siku ya pili unakuja kuanza moja, naanza moja mpaka zinafika 60. Na hukumu hii wanawake wao hawamo. Hukumu hii ni kwa ajili ya wanaume tu peke yao, na ingelikuwepo kwa wanawake, wanawake wangelifunga mpaka wangekufa, kwa sababu mwanamke katika mwezi anapata ada, si angefunga mpaka angekufa huyo. Sasa hii ni hukumu ya wanaume tu peke yao, wenye kuwafananiza wake zao na mama zao. Au hawezi kufunga, awalishe maskini 60 kabla kumwingilia mkeo. Na hiki kitendo cha kuwalisha maskini 60, wale matajiri wao hawamo, wale wenye uwezo wao wa fedha wao hawamo. Kipengele hichi kinahusu wale watu wenye uwezo wa katikati na uwezo wa chini, cha kulisha maskini 60. Si mumechupa mipaka ya Allah, na yeye Mwenyezi Mungu akakuwekeni mipaka baada ya kuchupa kwenu. Kama mlivyokomoa, na yeye Mwenyezi Mungu akakukomoeni. Wale matajiri hawamo, kwa sababu tajiri yeye kumlisha maskini ni kitu cha kawaida, anaweza akailisha kwa mchina mara 60 tajiri, asijawalisha maskini 60 wa dakika moja mbili. Sasa wao hawamo, wao wataingia katika kipengele cha kufunga miezi miwili tu peke yake. Yuko bwana ananifuata ananiambia, bwana, mimi jana usiku nilimwambia mke wangu namuona kama mama yangu mzazi, hivi nifanyaje mimi kuendelea kuwa naye? Nikamwambia hukumu tayari imeshatolewa, imma uache mtumwa huru, lakini nikamwambia hichi kipengele hakipo, funga miezi miwili mfululizo au lisha maskini 60, chagua moja katika ya mawili. Akaniambia kwa nini hicho cha mwanzo kisiwepo? Nikamwambia hicho cha mwanzo kimeshaondoka, kimeshaondoka. Kwani kinahusu nini? Kinahusu kuwaacha watumwa huru. Akasema mimi hicho cha mwanzo ndo nina uwezo nacho, kwa sababu pale nyumbani ninaye mfanyakazi wangu naenda nikamwacha huru tu, nitakaa na mke wangu. Ambia hicho hakipo shehe, hakuna watumwa sasa hivi. Yule mfanyakazi wako pale unamlipa yule, si mtumwa yule. Yule anafanya kazi kama vile wewe unapofanya kazi benki, unapofanya kazi uvuvini huko au wapi. Hapana, yule siye watumwa toka enzi hizo, sio sasa hivi. Maana kuna watu wengine wanajifanya wana akili, wanawafanya wale watu wafanyakazi wao wa majumbani, yani wake zao wa upande wa kulia, hawa ni maliki biyamini, huyu ni mke wangu yule wa kulia, kama alivyokuwa Mtume anaye jaria Maria al-Qibti, na mimi huyu ni jaria wangu Maria, kama Maria al-Qibti. Umeona wapi mambo hayo? Umeona wapi? Ngawira washapita, kwa sababu wale walikuwa ni ngawira, na ngawira zishapita zama zile za vita. Ndio Mtume alimpata Maria al-Qibti katika namna kama hiyo. Sheikh Bashir anasema siku moja, siku walikamatwa ngawira. Ngawira walikuwa wengi kweli kweli, alafu walikuwa ni wanawake watupu. Sasa kuna mabwana watatu wakaja pale, wakakusanyiwa wale wanawake waliokamatwa katika vita au waliochukuliwa kama mateka au ndo ngawira zenyewe hizo. Sasa yupo katika watatu hawa kiongozi wao. Yule kiongozi akasema kumwambia bwana mmoja, bwana, hao wanawake wako wanne, wagawe, kila mmoja apate wake, na sisi tuko watatu.
Yule bwana akaanza kugawa, mwanamke huyu hapa, huyu atakuwa wa kwangu mimi, huyu hapa pia atakuwa wa kwangu mimi, mimi nitakuwa nina wawili, wewe bosi wetu utapata huyu mmoja, na huyo bwana uliokuwa naye hapo atapata huyu mmoja. Alitandikwa kibao kizito, alafu akaambiwa ili swala la kugawa uliwezi wewe, akapewa mwenzake, gawa wewe hapa. Yule bwana akasema, haya, huyu mwanamke atakuwa wa kwako wa asubuhi, huyu hapa atakuwa wa kwako wa mchana, huyu hapa atakuwa wa kwako wa jioni, na huyu hapa atakuwa wa kwako wa usiku. Wote watakuwa ni miliki yako. Yule bosi akasema, ah, umeona wapi ugawaji mzuri wa namna kama hii we bwana, wapi umesoma mambo haya? Nilipokiona kile kibao kwa huyu mwenzangu, kibao kilikuwa si cha kitoto. Alitamathal nayo hayo maneno Shaabi, mwalimu wake Imamu Shafii rahimahullah. Allahu akbar, Allah awarejee wale. Kwa ngawira washakatika, sasa hivi hakuna mangawira. Wale wanawake wanaofanya kazi ndani ya majumba yetu si watumwa, hata kama ni wanaume si watumwa wale. Wale wanafanya kazi kama vile mtu anafanya kazi katika ofisi fulani. Kwa hiyo sio wakufanishwa au wakufanywa kama watumwa, wakapigwa wakatandikwa au wakafanywa yale ambayo anafanyiwa mke. Abadan, ukifanya naye basi utakuwa unazini, na hakuna kitendo kama hicho. Mtu asijitie akili kama yule aliyesema mimi nimeoa wake 9. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu kasema mathna wa thulatha wa rubaa, kwa hiyo 9 wanao. Kwa hiyo wewe unajifanya una akili kuliko wako wake wawili. Kwa sasa hizo ndo hukumu zenyewe. Mtu ikitokea kamfananiza mkewe na mama yake mzazi kwa chochote kile, macho yako kama ya mama yangu, pua yako kama ya mama yangu, nywele zako kama za mama yangu, anaingia makosani. Bora mfananize na mama yake mwenyewe. Nywele zako kama za mama yako, pua yako kama ya mama yako, mdomo wako, bora mfananize na mama yake kuliko kumchukua mke na kumfananiza na mama yako wewe mzazi. Mwanamke atabaki, mke atabaki mke na mume atabaki kuwa mume. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum fayafuza almustaghfirin wa ila jalsati nashhadu an la